Haleluya! Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi nyingine nzuri ambayo imepatikana tena leo, na namshukuru Mungu kwa ajili ya mfululizo mwingine ambao tunaendelea nao, lakini leo tunahama kabisa kwenye segment, tunahamia kwenye segment nyingine, na leo tunaanza mfululizo wa masomo ya wamama ambao ni wanatafuta watoto na wamama wajawazito. Not to say kwamba mwanzoni haikuwa hivyo, no, it was that way, lakini tunaanza sasa ku get into the deeper stuff, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunashughulikia sana vitu vingi kwa mfumo wote wa uzazi, lakini sasa hivi tunaongelea kabisa that thing, tunaongelea kabisa kile kitu kimoja ambacho ni kupata nini? Kupata mtoto. Sasa na kabla sijaendelea, nataka nikusisitize wewe ambaye unatusikiliza siku hii ya leo ya kwamba uende kwenye YouTube channel ya kwetu inaitwa Minister Mocky, na mimi ni Mocky na niko chini ya huduma ya Heart of Worship Ministry, na kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameshatufundisha mno. Tuko kwenye mfululizo wa maombi ya siku 30 na leo ni siku yetu, nafikiri tuko kwenye 20 something. Kwa hiyo kama haukuwa umeanza na sisi, na kushauri ukaanze mwanzoni kabisa na utapata vitu vingi sana vya kukusaidia. Sasa title yetu ya leo ambayo nilikuwa nimeandika kwa wewe ambaye unakumbuka, nilisema nataka tujifunze namna ya kupata ujauzito. It was a kind of a challenging title kwa mtu ambaye anaisikia, kwa sababu atakuwa haelewi unaposema kwamba ni namna ya kupata ujauzito, kwani kuna namna gani nyingine zaidi ya namna moja ambayo tunaijua? Na namna tunaijua ni kwamba mtu anafanya tendo la ndoa na mwenzie alafu they have a baby, easy that way, unajua. Lakini kama mpaka unanisikiliza hapa, kuna vitu vikubwa viwili. Moja, inawezekana unaomba haya kama maombi ya akiba ya baadaye, au unasikiliza kama akiba ya baadaye, lakini inawezekana umepita kwenye challenge ya kutokuwa na nini na mtoto. Kwa hiyo ulipoona ninasema kwamba tuna maombi, ukajua kabisa huyu ni Mungu ambaye he is taking care of you na ndo ambaye amekusudia kufanya nini, kukusaidia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kwenye utangulizi huu napenda pia nikwambie, natamani ujue kwamba kila chenye mwili kuna mahali kilikuwepo ndo kikaja kuwa halisi duniani. Hamna kitu chochote kwenye ulimwengu wa mwili ambapo hakikuwa sehemu. Kama tunavyofahamu kwamba hii miili sio halisi, uhalisia ni roho zetu. Ndio maana mtu anapofariki anaacha mwili hapa hapa duniani, lakini roho yake inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo hakuna chochote chenye mwili kinachoamua kuvaa mwili kama hakina roho. Same applies to a baby. Hauwezi tu ukasema kwamba nimekutana kwenye tendo la ndoa na mume wangu then I can have a baby. No, kuna roho ambayo waga inaachiliwa pale. Na ile roho inayoachiliwa maanake ile ndo mtoto. Ila mtoto anakuja anachukua mwili kwenu. Sio kwamba mtoto anachukua roho kwenu. Manake you can have a body of a baby, but if the spirit of the Lord is not ndani, kama roho ya Roho Mtakatifu haijawa ndani. Ninaposema roho ya Roho Mtakatifu manake ni yeye ndo ambaye waga anafanya uumbaji. Kwa hiyo kama yeye hajaachilia roho ikaja ikakaa ndani ya huo mwili, manake huyo mtoto hawezi kufanya nini? Kupatikana. Sasa ni lazima mtu kabla hujapata ujauzito ujue ni nini ambacho waga kinafanyika. Ninarudia tena, mwingine anaweza akasema no, this is his calculation. No, katika ulimwengu wa roho, naomba nirudie tena hili neno kuna system ya kila unachokiona kinazaliwa kwenye ulimwengu wa mwili. Hamna kitu kinachotokea bahati mbaya, hamna kitu kinachotokea tu kwa sababu kimetokea, hamna kitu, there's nothing like a lucky thing. Kutokujua system hiyo haikuzuii hiyo system kutokea. I hope you're getting my point. Hakuzuii badiliko litokee na liwe halisi. Kwa mfano, let me give a very simple example. Wote tunajua mtu ukiwa unapika wali ukazidisha maji kwenye wali, ule mchele unaitwa boko. Maanake ule ubobo unakuwa ni nini? Unakuwa ni bokoboko. Sasa iwe unajua au haujui, haibadilishi ya kwamba mchele au ule wali utabakia kuwa boko. Hiyo ndo shida ya system ikiwepo mahali. Na kwa mfano kama wale watu ambao you drive, unajua unaweza ukapita kwenye sehemu na hiyo sehemu let's say ni zebra. Kwenye zebra kila mtu anatakiwa aende slow, alafu hata kama hamna mtu ndo avuke. Lakini ukipita kwenye zebra haraka, trafiki akakusimamisha, atakwambia umepita kwenye zebra.
Na this is not how it is supposed to be. Unatakiwa usimame kidogo au slow down kama hauoni mtu, then upite. Hauwezi ukaanza kumwambia traffic kwamba oh, mimi nilikuwa sijui, kwa hiyo mimi sielewi itakuwaje, unanionea. Kujua au kutokujua jambo hakubadilishi ya kwamba hilo jambo limetengenezwa kama system kwenye ulimwengu wa roho. Naomba nirudie sentence. Kujua au kutokujua jambo hakubadilishi ya kwamba hilo jambo limetengenezwa kama mfumo au kama system, linafanya kazi in a certain system kwenye ulimwengu wa nini wa roho. Sasa wewe kuamua mwenyewe, nirudi kwenye mfano wa wali, kwamba huu wali usiwe boko, ni lazima ujue ili usiwe boko natakiwa nifanye nini? Nipunguze maji. Nifanye nini? Nihakikishe mvuke ule ukijaa pia hauleti ubokoboko. Kwa hiyo ukianza kujua ni nini unachotakiwa kukifanya au ni nini ambacho kinatakiwa kuwa halisi, then there is where you find out kwamba okay, so this is how it works. Sasa nilipokuwa na kueleza kwa habari ya mtoto ya kwamba namna gani mtu anapata ujauzito, na nikakueleza kwamba hakuna kitu chenye mwili ambacho waga kinakuja tu, kuna mahali kilikuwepo, maanangu ni nini? I'm trying to explain to you kwamba unapoona mwanamke yoyote amepata ujauzito, kuna vitu ambavyo vimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, iwe anajua au hajui, and I'll prove it to you biblically. Lakini kuna vitu vilivyofanywa au kuna vitu vilivyosemwa au kuna vitu vilivyowekwa au kuna vitu vilivyotolewa ambavyo vimemrahisishia huyo mama kupata mtoto haraka. Kwa sababu mwingine atasema, oh, kama kuna system, mbona kuna wanawake wengine ambao they don't pray, kuna wanawake wengine ambao hawajaokoka. Yes, wapo. And I agree with you. Lakini inawezekana wao system walioifuata iliendana na hicho kitu ambacho nataka kukueleza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu it's that way. It's either you follow a system or when you don't follow a system, kuna matokeo ambayo utafanya nini? Utayaona. Sasa kama nataka nikueleze hii concept kidogo ambayo inaweza ikakusaidia sana, ikatusaidia wote kwa pamoja. Sasa tunaposema namna ya kupata ujauzito, manake kuna namna ambayo mtu akijua ukweli kuhusu mimba zinatungwaga wapi, au anapoona mtoto haji, nini huwa kinakuwa ni tatizo, kuna uwezekano mkubwa sana wa huyo mtu kufanikiwa kupata mtoto mapema, tofauti na yule mama ambaye ana struggle to have a baby na hajui ni nini ambacho kinafanyaga mtoto aje zaidi ya anachokijua ile natural law ya kwamba mama amefanya tendo la ndoa na baba. There's more into that. Kwa sababu kama ulikuwepo nilikueleza your private parts ni mlango. Sikiliza. Sikiliza na ile somo jingine ambalo linaongelea kwa habari ya kwamba vita sio yako. There's so much to making a baby zaidi ya kufanya tu lile tendo. Kwa sababu hata hao wanaokosa wanafanya hilo tendo, lakini pia wanafanya nini? Wanakosa. Sasa kuna vitu ambavyo ni muhimu kuvijua ambavyo vinaweza kukusaidia kupata ujauzito. Nataka tuende kwa makini sana. I'll try and teach very slow and very simple so that you can understand. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ndani kitakuwa kina subtopics, ambacho ni cha msingi cha wewe kukijua, ya kwamba ukishakijua hicho, uwe ni msichana, uwe ni mama mkubwa au ni mama ambaye ni makamu ya kati, au umeshasubiri sana au haujasubiri, Mungu amekupa neema. Ni lazima ujue kuwa na mtoto ni haki yako. Just listen to me. Kwa sababu kitu ni haki yako, maana yake aliyeweka ile haki juu ya mwili wako kubeba huo ujauzito, na yeye pia anapata faida juu ya hiyo haki. Kwa mfano, tunaposema kwamba majambazi wakamatwe, maanake ni haki sio tu ya kwako wewe mtu ambaye wanaogopa unalindwa usije kuibiwa, lakini pia hiyo inageuka kuwa haki kwa yule jambazi asipigwe akauawa na watu wenye hasira kali, au asiende akakaa jela miaka na miaka akaacha familia. Sasa haki tends to give benefit kwa yule ambaye anapewa hiyo haki na kwa yule anayetoa hiyo haki. Kwa nini nimekuleta mpaka hapo? I want you to understand ya kwamba Mungu ameweka mpango ya kwamba wewe utabeba ujauzito, ni haki yako. Kwa hiyo unapoona mpaka sasa hivi una challenge, maanake kuna kitu kingine ndani ya haki yako bado hujafanyaje, hujakijua. We'll get to that point.
Ndio maana anasema kwenye Kutoka 23 mstari wa 26 ya kwamba hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kwa nini wapo? Kwa nini bado watu wanakuwa tasa? Kwa nini bado watu wanaharibu mimba? Something is not right. Kuna kitu ambacho nini hakijakaa sawa. Sasa leo tuko kwenye kuongelea nini? Kwenye kuongelea mimba kama mimba, kwenye kuongelea namna ya kubeba ujauzito. Kuna namna ambayo Mungu anaposema ya kwamba hakutakuwa na tasa, neno lake ni halisi na kweli, na yeye huwa analiangalia neno lake ili afanyeje? Alitimize. Lakini kwa nini tunaposema analiangalia neno lake alitimize, bado kuna namna halitimizi hilo neno kwenye maisha yako? Manake kama mpaka unanisikiliza, kuna sehemu ambayo hilo neno halijafanya nini? Halijatimia, and it really really hurts. Maanake kama neno halitimii, kuna kitu ambacho kimepwaya mahali, au kuna ufahamu ambao bado hatujafanya nini, hatujaujua. Sasa naomba unisikilize. Kwenye ulimwengu wa roho, shetani anapojua hii ni haki ya fulani, anachokifanya cha kwanza na kikubwa ni kuhakikisha huyo mtu haijui haki yake. Na kama haujui kitu ni haki yako, maanake hautakipigania. Kwa mfano, watu wengine leo ndo watajua kumbe Mungu wakati ananiumba alinipa haki. No, get back to Genesis. Ukienda kwenye Genesis 1:27-28 pale, neno la Mungu linasema aliwaambiaje? Akaumba mtu kwa mfano wake, excuse me, akawaambia zaeni mkaongezeke. Why would he say they should go and multiply? Kama angekuwa hajaitoa hiyo haki. Neno la Mungu linasema neno la Mungu ni sheria. Manake aliposema kwenye Genesis 1:28 kwamba akawabarikia, manake akawapa uwezo wa kwenda kuzaa na kuongezeka. Kwa nini hiyo haki hauioni? Manake ni kwamba wakati Mungu anasema, shetani pia alisikia. I hope somebody's getting my point. Na aliposikia alijua kabisa ya kwamba hichi nilichokisikia lazima nikifanyie kazi. Kunapokuwa na vita yoyote, haki inaweza ikaonekana haitoki haraka mpaka itafutwe. Manake this is one thing you should understand from today. Popote kwenye Biblia unapoona haki imetajwa, ujue kuna uonevu ungetokea. Mungu anaposema zaeni mkaongezeke, alikuwa ana set system in the spiritual realm. Tunavyozidi kujifunza nitakueleza ujue kuna sisi tuliopewa kuzaa na kuongezeka, lakini pia kuna viumbe vilivyoambiwa vikazae vikaongezeke. Wakati sisi tunaambiwa tuzae na tuongezeke juu ya nchi, hivyo viumbe vinaambiwa vikazae na viongezeke, mkaongeze maji ya baharini. I don't know if you've ever read that. Maana yake ni nini? Kuna system mbili hapo ambazo hizo system mbili zimepewa uwezo wa kuongezeka. Kuna system ya mwanadamu, lakini pia kuna system ya wanyama, na kuna system ya wadudu, kuna system ya ndege. Tutarudi tena kujifunza zaidi kwenye hiyo point, lakini ninachojaribu kukwambia ni nini? Kwa sababu shetani alijua hichi ni haki yako, alichokifanya akafanya vurugu na akasababisha vita ili hiyo haki ifanyeje? Ipotee. Tunarudi sana kwenda kusoma kwenye John 10:10. The Bible says mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini Kristo alikuja au Mungu alikuja au Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao nini? Tuwe nao tele. Sasa kama haki iliibiwa, unapataje haki yako tena for the second time? There are so many points to talk about, lakini Roho Mtakatifu leo kwenye segment ya kwanza alinieleza one of the most powerful formulas, one of the most powerful systems. Kuna vitu vingi, lakini nitasema vile alivyonieleza, na nimekuuliza unapataje haki yako tena? You lost it. Unapataje haki yako tena?
Tutajifunza kuhusu maombi huko mbele. Lakini kitu cha kwanza, lazima ujue umuhimu wa umoja kati yako na mumeo. You should know the importance of oneness. Wewe na mume wako lazima muwe mna nia mamoja. Hamna productivity yoyote inayoweza kutokea kwenye familia kama hakuna umoja. Hakuna, yani siongelei swala la mtoto peke yake, hata mafanikio mengine. Hivi ninavyoongea kuna wanawake ambao mtaanza kunielewa sana, na hata wengine ambao hamjaolewa, una boyfriend, una girlfriend, hata wengine ambao mko single, utachukua hichi kitu, Roho Mtakatifu ataanza kukueleza ndio maana hichi kilikwama, ndio maana hichi kilikwama. Mungu alipoumba hakuumba mtu mmoja. I will read to you the Bible. Aliumba oneness. Kinachosababisha usipate ujauzito na kitakachokusaidia upate ujauzito ni kujua umuhimu wa umoja kati yako na mmeo. Ukifungua Mwanzo 1 mstari wa 27, neno la Mungu linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Umeona sasa huo mstari unavyosema? Ngoja turudie tena ili unielewe vizuri. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Manake wakati Mungu anaumba, hii unachokuja kukiona baadaye, anamtoa mwanamke ndani ya mwanaume. But a woman was created before she was created again. Wakati Mungu anaumba mwanzo, hakumuumba mwanaume peke yake. Neno la Mungu linasema mwanaume na mwanamke aliwaumba. Sasa tukisoma version ya Kiingereza inasema so God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them, them, them. Hakuumba mtu mmoja, manake Mungu aliweka oneness. Sasa kwa nini nimekuambia ukitaka kuona inakuja ile haki yako ya kupata watoto, umuhimu wa umoja kati yako na mumeo. Mungu hakuumba mtu mmoja, ndio maana hata yeye mwenyewe ni Mungu ambaye amegawanyika kwenye nafsi tatu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu atakuelekeza leo. Na kwa sababu amegawanyika kwenye nafsi tatu, that is what makes him God. Anafanya kazi kwa ushirikiano, yeye, Roho Mtakatifu pamoja na Mungu Baba. Yesu akasema wakati anatuombea, ukisoma Yohana 17 mstari wa 21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Unasikia maneno? Nami ndani yako. Unasikia maneno? Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Kama tunataka kuthibitisha Yesu alitumwa ili wewe upate huyo mtoto, you must have oneness. Haina kucompromise. Haina kucompromise. Yaani hiyo haina kwamba unataka au hautaki. Unataka kuona Mungu anashughulika na mambo yako kwenye ndoa yako, lazima uwe na umoja na mwenzio. Sasa ninajua hii imekuletea maswali mengi, itakuwaje? Mbona yeye mwenyewe hana umoja na mimi? No, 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 we'll get there. Ndio maana unaangalia hata mume akiwa na tabia ya kucheat, ana mwanamke mwingine, kinachopelekea waelewane na ule mwanamke sio tu maamuzi ya kawaida. No, wana umoja. Wote wamekubaliana wasikwambie, wote wanakubaliana wakutane sehemu fulani, wote wanakubaliana wafanye jambo fulani. Jaribu kufikiria kwenye maisha yako ulipokubaliana jambo na mtu, hilo jambo ndo lililofanikiwa. Ambapo haukukubaliana na mtu, hilo jambo ndo lilifeli. And let me tell you, kilichofanya hata kwenye bustani Eden mambo yakawa magumu ni kwa sababu they lacked oneness. Mungu aliweka umoja katikati yao, lakini siku ambayo nyoka anamfata Eva, alihakikisha Adamu hayupo. What am I trying to tell you? Unapoona una tatizo la mtoto, angalia uhusiano wako na mume wako uko kwenye level gani.
Mna umoja kwenye nyumba kiasi gani? I'm telling you, ukinielewa leo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vitokee kwenye maisha yako, they'll be happening like a click of a finger. Utagundua hamna umoja katikati yenu. Na ulianza kwenye vitu vidogo vidogo, iwe ni kwenye kufichana au kwenye mmoja kumkosea mwingine. Msijue ya kwamba shetani alikuwa yuko bize kupiga umoja, kwa sababu anajua akiwatenganisha kwenye hilo eneo basi amewapata. Amewapata. Anajua kabisa hamna kingine kitakachoendelea. Unajua kuna wanawake ambao sasa mtanielewa, kila ukikaribia kwenye kuovulate, uko kwenye kipindi cha ovulation, there is where there is war in the family. Kuna vita vya kila aina. Ninavyoongea hivi ninaona mwanamke mmoja anapiga sana kelele, kuna manifestation ya demon. Kwa sababu ni kama hicho kitu kimepiga sana kwenye moyo wako. Mwingine utagundua mnaweza mkakaa na mume wako salama miaka 2, unafika mwaka wa 3 ambao you need to have another baby, mapigano yanaanza. Na hata wa kwanza ilikuwa ni hivyo hivyo. Imefikia kwenye hatua ambayo you don't even know sasa ufanye nini kingine. Anachokifanya akishaua umoja wenu, anadumbukiza uzinzi humo ndani sasa. Ndo unakuta sasa mmoja anafanya uzinzi, ndo analeta pornography humo ndani, ndo analeta, anachokifanya anaweka nini? Analeta mauti. Neno la Mungu linasema atoboae ukuta, nini? Atoboae boma, nyoka atamng'ata. Boma linapotobolewa manake ni nini? Nafasi inaachwa wazi. Nafasi ikiachwa wazi, nguvu za giza zinapita zinakaa. Zikipita zikikaa, shetani anaanza kuleta mambo mengine ambayo hayakuwepo mwanzo. Umoja unapokosekana kati ya baba na mama, hakuna mtoto atakayezaliwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua unaweza ukasema hapana, dada Mocky, I differ with you. Mbona mimi nisikuwa naelewana na mume wangu, au mbona kuna watu wanabakwa tu alafu wanapata watoto? Shetani ana umoja na huyu aliyembaka. There has to be a unity. Ndio maana hata wakati shetani anaasi alikuwa na mashetani mengine yaliyokubaliana naye. Mbona mtoto wangu wa kwanza nilimpata nikiwa sina unit? Kumbuka wakati unafanya kile kitendo, hakukulazimisha, mlikubaliana. Mlipokubaliana mkatengeneza umoja. Ule umoja ndio ukafanya huyo mtoto azaliwe. Neno la Mungu linasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Tumfanye, sio nimfanye. Alikuwa na uwezo wa kusema yeye mwenyewe, lakini kwa nini anasema tumfanye? Oneness, unity. You want to have babies. Unataka Mungu ambaye anasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba awe halisi kwako, lazima uwe na oneness na mwenzio. Sasa watu wengi sana, wanawake especially, tumechukulia ni kama kitu cha kawaida, na sisi ndio ambao tuna midomo, na sisi ndio ambao tumeleta disunity kwenye familia. Mume amekosea kwa sababu haujui, shetani ndo anakuchezea mchezo. Hey, ondoka, nenda, kwani unafikiri wewe peke yako ndo upo? Hey, sawa. Mwingine hana mdomo lakini actions speak louder. Muda wa kulala, kipindi cha ovulation, mmeshakasirikiana na mwenzio, mwenzio labda moyo umejirudi, basi kweli nimemkosea mwenzangu, basi hata nijaribu kumgrab, at least we do something. Hizi ni tarehe ambazo tunaweza tukapata mtoto. We've been struggling for 10 years, for 7 years. Wewe sikio unakuwa off mood, hutaki. Lakini haujui kwamba mpaka usiku huo anayewacheka ni shetani, kwa sababu ameshaiba, ameshachinja, sasa ameharibu na mahusiano. Utaangalia utagundua makosa mengi yalikuwa kwetu na Mungu wala hajawahi kutunyima watoto. That is one of the point. Yaani jichunguze. Halafu hiyo productivity sio tu imekufa kwenye kutokuwa na watoto. Sasa kwa sababu hamna umoja, mpaka mumeo sasa hivi ameamua kuungana na ndugu zake, mumeo ameamua kuungana na fulani, mumeo ameamua kuungana na fulani. Kuna vitu vya ajabu ajabu vimeendelea humu ndani. Na mpaka mauti imeingia, vitu vingine vyote vinakufa, kila mtu anafanya anachokitaka. Umoja unapoondoka kwenye nyumba, hakuna namna hiyo nyumba itakaa na ikazaa matunda. And let me remind you, the Bible says, mti usiozaa matunda unafanya nini? Unakatwa. Maanake kuna vitu ambavyo kwa sababu Mungu ameona mko unproductive, anavikata. How do we deal with it?
Lazima twende mbele za Mungu tukaombe toba na rehema. Tumwambie Mungu tumekosea, we did not know this, kwamba vile ninavyobishanaga na mume wangu mpaka namwambia mimi ndo mwanamke utanyooka, kwamba yule anayekuaga juu yako anakuwa ni shetani, period. Vile ambavyo ungetakiwa mkae msettle down and solve issues, you could not sit, you could not solve. Umejua leo alikuwa ni shetani. Hatuwezi kuendelea hatua nyingine kama hatujarudi kumwambia Father forgive us. Manake sasa mbele nitaanza kukuelezea baada ya umoja kitu gani kingine kitakusaidia upate watoto haraka. Na kiko kwenye Biblia watu walikifanya. Kuna points, a lot of them. Nataka leo turudi kwenye baseline ya kwetu, maombi ya rehema. Unapomaliza kusikiliza hii clip, rudi nenda kamwambie Mungu, ninaomba unisamee pale nilipokosea, ninaomba unisamee. Acha kujihesabia haki, oh, ye mwenyewe nilimkamata anachiti. Wewe unataka mtoto, that is not your business. Be humble before God. Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Wewe swala lake la kwamba itakuwaje, mbona hivi, mbona vile, Mungu atadili na yeye, lakini for the time being deal with what is ahead of you. Nataka twende mbele za Mungu tukaombe maombi ya rehema. Tumwambie Mungu turehemu tena. Rehemu mfumo wetu wa uzazi. Tusamee mfalme wa amani. Tutakapoomba toba, tunapokuja kuomba for the second time, maombi mengine ambayo yatatokana na segment inayofuata, utaanza kuona changes kubwa. Wengine wataanza kuona changes leo. Kuna wengine wataanza ku experience love from their husbands ambao walikuwa hawaja experience muda mrefu. Wengine wataanza kushirikishwa kwenye maamuzi ya familia. Utagundua sasa hata kama leo ilikuwa sio siku ya ovulation, lakini at least you can enjoy with your husband sexually, emotionally. Mimi leo naomba niishie hapo. Naitwa Mocky Abraham Nkonoki. Namba yangu ya simu na ya huduma ni 0717 047 067. Huduma inaitwa Heart of Worship Ministry. Kwenye YouTube imeandikwa Minister Mocky, kwenye Instagram Minister Mocky. Mungu akubariki. Until next time, kumbuka baada ya kusikiliza somo tunarudi kufanya toba tena. Mungu akikuongoza kuomba maneno ya kinywa chako, omba. Akikuongoza kutumia clip yetu ya maombi ya rehema, omba. Na mimi pia ninakuombea. Mungu akubariki.